Wa Busanji TV, tupo katika mkoa wa Katavi. Tunazungumzia maeneo ya Mpanda na kama ambavyo umeendelea kufuatilia Busanji TV, tumeendelea kukuletea taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kustaafu kwa watumishi wa kanisa la AIC, na lina utaratibu mzuri. Na sasa tupo katika kanisa hili la AIC Mpanda, na unavyoshuhudia ni watoto wa Zenzelego ambao wamesimama mbele yako. Nazungumza watoto wa mchungaji Zenzelego, maana yake nazungumzia AIC Mpanda Kwaya MTC, jina kubwa hapa mjini. Kabla sijaongea nao mawili matatu, tusalimiane kwanza na baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba. Ni safari ya miaka 40 sasa ya utumishi na hatimaye unahitimishia katika kanisa hili la AIC Mpanda, na hawa walioko nyuma yako ni watoto wako. Je, una neno gani kwao unapoelekea kustaafu baba?
Kwa kweli ninachowaomba waendelee kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa sababu tumeitwa kwa ajili hiyo. Pamoja na kwamba mimi nakwenda kustaafu, lakini bado nitakuwa katika huduma ya kiroho na tutaendelea kushirikiana nao. Lakini ninachoomba vijana waendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kama vile ambavyo tumeitwa.
Yes. Okay, katika utumishi wako toka umeanza kutumika na watoto hawa MTC, ni lipi ambalo umejifunza kwao na pengine ungependa kuwapa pongezi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho nimejifunza kwao ni juu ya ile huduma yao, na hasa katika uimbaji wao. Wanaimba nyimbo ambazo zinajenga katika neno la Mungu, sio nyimbo za kihistoria, ni nyimbo zenye mafundisho. Hicho ndicho kitu ambacho vijana hao wamejaliwa pamoja na walimu wao, maana hawaimbi nyimbo za kihistoria tu, lakini wanaimba nyimbo zinazoleta mafundisho kwa watu wa Mungu.
Watu wahudhurie siku hiyo kupata ujumbe mbalimbali, nyimbo tamu zinapatikana MTC, yaani ni maarufu chumvi imechacha. Yaani siku hiyo watu wasikose, tunawakaribisha sana. Yaani utamu, uhondo, kila kitu siku ya tarehe 8 watu wasikose, tukimwaga mzee wetu mzee.
Okay, kwaya nyingi imekuwa changamoto kwa viongozi wao hususan kwa wachungaji, na inafika sehemu panakuwa kama na sintofahamu kati ya mchungaji na kwaya. Wewe ni siri gani ambayo sasa umeitumia ukajikuta unatembea sambamba na kwaya hii?
Jambo ambalo nimelitumia kwanza kabisa ni kujenga mahusiano ya karibu nao na kushirikiana nao kwa ukaribu, na wakati mwingine kuzungumza nao, na hata inapokuwa imetokea shida tunakaa kwa pamoja, sio tu kutumia mamlaka kwamba kwa sababu mimi ni mchungaji nasema hivi, lakini tumekuwa na vikao nao, na hivyo tunakaa na kurekebisha mambo. Hata kama ipo shida tunamaliza katika hali ya amani nao.
Kwaya zingine sasa za Tanzania zinakutazama kupitia Busanji TV. Je, unazungumza neno gani kwao?
Ningependa tu kwamba kwa kweli wawe na nidhamu kwa watumishi wao, wachungaji wao, viongozi wao, wawaheshimu, kwa sababu huduma hii ni huduma ya kiroho ambayo inahitaji uchaji kwa Mungu kweli kweli, na wawe na nidhamu hata kwa wachungaji wengine.
Nikupe nafasi ya kukaribisha kwaya tatu katika kustaafu kwako, lakini pia na viongozi watano wakubwa ambao natamani kuwakaribisha katika sherehe hii.
Kwanza kabisa kwaya ambazo takaribisha penda kuwa nayo ni kwaya kutoka Bariadi, lakini pia kwaya kutoka jimbo la Mpimbwe. Lakini kwa upande wa viongozi ningependa tuwe na mwenyekiti wa jimbo wa Mpimbwe, lakini pia tutakuwa na baba askofu wa dayosisi yetu, Askofu Joshua Lusato,
Mzee wa Injili, ndio.
pamoja na mchungaji msaidizi wake na katibu wa dayosisi yetu. Hao ndio viongozi ambao tutakuwa nao katika sherehe hii.
Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, tarehe 8 mwezi wa 10 ni mambo yako vizuri kabisa, wanasema mwenye mwenye katika kanisa hili la AIC.